Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Msukuma Joseph Kasheku, mbunge wa Geita kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, michezo ya kubahatisha hapa nchini inasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania kupitia Sheria ya Michezo ya Kubahatisha sura namba 41 ya mwaka 2003. Sheria hii inatambua kuainisha michezo mbalimbali ya kubahatisha ikiwemo michezo ya slot machine na imeainisha kodi na tozo iliyopaswa kulipwa kwa kuzingatia aina ya michezo husika. Mheshimiwa Naibu Spika, biashara ya michezo ya slot machine maarufu kwa jina la Bonanza inalipwa service levy ya asilimia 0.03 ya mapato ya mwaka yanayotokana na michezo hiyo. Tozo hiyo hukusanywa na mamlaka ya serikali za mitaa. Hivyo basi, michezo ya slot machine inalipwa service levy kwa mujibu wa sheria iliyopo.
Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa sheria inawaruhusu wachezesha bonanza kulipa asilimia 0.03% ya mapato yao, nitaka kumuuliza waziri ni nani anayejumlisha mapato yao kwa mwaka? Lakini la pili, Wachina hawa wanaochezesha mabonanza wanarundika pesa zao nyumbani wala hawapeleki benki. Na mfano mzuri ulitokea Morogoro, ulifanyika msako Morogoro, walikutwa na bilioni 2.5. Ukafanyika msako Arusha, wakakutwa na bilioni 5 ndani. Sasa sisi kama halmashauri kupata ile asilimia tunayoitaka kwenye levi tunaipataje? Je, serikali mko tayari kuruhusu kwamba kule halmashauri tuweke makufuli pamoja pale kwenye zile slot machine ili wanapoenda kufungua watendaji wetu tujumlishe nao ili tuweze kupata hesabu vizuri kwa ajili ya kukusanya hiyo service levy?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Msukuma kama ifuatavyo. Kama nilivyoeleza katika jibu langu la msingi, wanaohusika na ukusanyaji wa mapato ya service levy ni mamlaka ya serikali za mitaa wenyewe kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Na swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, naomba kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Msukuma kwamba anajali na anaijali serikali kwa kuangalia uchumi wa nchi unavyokwenda. Hata hivyo, Mheshimiwa Msukuma, ushauri wake tumeuchukua na tutaufanyia kazi kwa mujibu wa sheria kwa kushirikiana na mamlaka ya serikali za mitaa kama ilivyo sheria.